Lakini tunachotoa maelekezo kama kamati ya siasa kwamba marekebisho madogo madogo ambayo yanatokea, changamoto ndogo ndogo, tunaomba wawe wanafanyia kazi. Lakini tunakuta tumetoa maelekezo, lakini tunarudi tunakuta maelekezo yale hayajafanyiwa kazi. Sisi kama kamati ya siasa tunaumizwa sana, kwa sababu sisi ndio tuna wananchi ambao wanatakiwa wapate hizi huduma. Kwa kweli tunaumizwa sana kama kamati ya siasa. Tunaomba maelekezo ambayo tunatoa kama kamati ya siasa yawe yanafanyiwa kazi kwa wakati kama tunavyoona. Mheshimiwa Rais anahangaika sana, anatoa pesa nyingi sana, lakini ili ziwafikie wananchi, zihudumie wananchi, lakini unakuta tunatoa maelekezo lakini maelekezo hayafanyiwi kazi. Tunaumizwa sana na hiki kitendo.
Hii swala la kuweka trap hapa wala halina gharama kubwa sana. Yaani gharama ikizidi sana, yani kubwa kweli kweli, haizidi 50,000. Hapo ndio gharama kubwa. Sababu trap ile kale kabomba ka hapo sio 10,000, trap yenyewe ile shilingi 6,000, ni gharama ndogo sana. Lakini sasa maji yanachuruzika hapa yanatuama humu. Kwenye choo cha mahitaji maalum, chenye mahitaji maalum, tumekuta hamna trap pale ya maji. Mtu ambaye anajisafisha yale maji yatoke yaende moja kwa moja pale. Sasa pale hamna trap. Nalitoa maelekezo hata kipindi kile cha Mwenge, lakini mpaka leo tumeenda tena. Mwenge ulikuwa mwezi wa 9, leo tumeenda mwezi wa 12, yale maelekezo bado hajafanyiwa kazi. Lakini tumewapa wiki moja kuanzia leo tarehe 20 yale maelekezo yawe yametekelezwa. Nao pia viongozi wa serikali wamekiri hivyo na wameahidi kuwa ifikapo tarehe 27 ya mwezi huu yale maelekezo yatakuwa wameshafanya. Lakini baada ya kutoka hapo tulikwenda shule ya msingi Mkuyuni iliyopo kata ya Msua, shule ya Sikizi. Tumekuta pale kuna madarasa mawili. Kuna wanafunzi zaidi ya 200 pale. Darasa la awali na darasa la kwanza. Lakini nguvu za wananchi zimetumika kwa kiasi kubwa sana. Lakini tuna kila sababu kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amepeleka pale zaidi ya milioni 25 na kukamilisha yale madarasa mawili. Sasa mwakani watoto wanataka waingie darasa la kwanza, darasa la pili na kuendelea kule, bado madarasa hayatoshi. Tumeagiza serikali, nguvu za wananchi zimetumika pale hadi usawa wa linta. Tunaomba serikali iweze kukamilisha eneo lile haraka sana, ifikapo Januari wanafunzi wanapofungua shuleni lile boma liwe limekamilika. Baada ya kutoka hapo tumekwenda kwenye kituo cha afya Matanga, tumetembelea pale. Kuna baadhi ya mapungufu tumeyaona pale. Mapungufu makubwa ambayo tumeona pale ni milango. Milango kweli haikuridhisha, haina ubora. Lakini pia kituo cha afya kile kimeanza kazi, lakini maji hakina. Tunatambua maji ndio kila kitu. Mama zetu pale wanapata huduma mbalimbali pamoja na watoto, kuna vyoo, kuna huduma zingine, lakini maji hamna. Kwa hiyo tumeelekeza serikali ndani ya wiki moja wahakikishe maji yanakuwa yamefika kwenye kituo kile cha afya.
Kwamba miradi hii inapokuja, jamani, wale wahusika muisimamie ipasavyo, na ili miradi ionekane kweli miradi ipo serious. Yaani sionekane mradi unafanyika, unatengenezwa leo, baada ya miaka 5 mradi umekufa, mradi umeharibika, majengo yameshaanza kukauka. Tuwe serious kidogo. Tunaona kabisa katika awamu zote zilizopita kama kuna rais ametoa pesa, ni huyu mama ametoa pesa nyingi sana. Wote tunashuhudia, wote ni mashahidi. Pesa zinazokuja kwenye wilaya yetu ni nyingi mno. Kama ukwenda shule kuzitaja ni ngumu.
Lakini pia tunashukuru kwa miradi ambayo umeitembelea yote. Nafahamu ya kwamba bado mmoja, lakini maagizo ambayo yametolewa pale Mkuyuni, shule shikizi ya King'ombe katika kata yetu ya Msua, kumwagiza mkurugenzi kumaliza mwakani kuhakikisha kwamba anamaliza lile darasa moja ili watoto waweze kupata nafasi ya kusoma. Tumechukua maelekezo na tunakwenda kuyafanyia kazi, na kwa sababu tunaingia kwenye vikao mbalimbali na mstahiki meya yupo, na imani ya kwamba fedha hizo zitatolewa ili tuweze kukamilisha darasa hilo na ofisi ile, ili watoto wetu wasitembee umbali mrefu kama ilivyo adhima ya serikali yetu ya kwamba watoto wapate elimu katika mazingira rafiki na mazingira yaliyo karibu nao.